Mfano wewe umepewa kuku na mtu ukauze 10,000, ukauze 10,000, alafu wewe ukaenda nayo ile kuku kamuuza 15,000. Je, ile 15, ile tano waruhusiwa kuila? Swali zuri ambalo watu wengi pia wanafanya hivyo. Bana, hii niuzie kiasi fulani, mtu anakwenda huku anazidisha 10 za 12 au 13. Je, inafaa? Kwanza jambo hilo linafaa? Kufaa jambo hilo linafaa. Kufaa jambo hilo linafaa. Ukiondoka na kuku wako umeambiwa muuze 10, ukaenda huku kamuuza 20, 30, 15, hiyo itafaa. Swala linakuja, je, wafaa kula? Kuila ile tano haifai, ni lazima umrudishie mwenyewe. Bana, mimi nimeenda kule nimeuza 15, wasemaje? Sasa ana khiari, akupe ile tano au akupe mbili, au hapo hapo pia mnaweza mkaelewana, bana, sasa mimi naonaje nikiuza 15? Lakini isiwe ni ujira wako kwamba cha juu chako, hiyo ni swala jingine. Sasa mfano sasa, bwana, mimi kuku nataka shilingi 10,000 kaniuzie, lakini hicho cha juu hicho chako hicho cha juu kipi? Kipi? Sasa umehangaika wewe, umeuza ile 10,000, mwenyewe 10,000, wewe malipo yako ni nini? Kwa maana huna jambo, si ndio? Atabidi yeye akulipe kule kumhangaika kwako. Lakini sasa yeye akija pale ukimpa 15 zako ni hizi, mimi nimemuuza kuku 15, yeye ana khiari akupe ile tano au akupe tatu, sawa. Lakini kula bila idhini yake utakuwa unakula mali ya mtu kwa haramu, itafaa. Sasa mambo hayo ukiyazungumza katika jamii yetu tunaonekana hueleweki, hueleweki kabisa.